Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na hapa tulipo tunaendelea na mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa tarehe 26 dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo mgumu kwa sababu ya historia, kwa sababu katika msimu wa uliopita 2018-19 hatukuweza kupata matokeo tukiwa nyumbani na tukiwa ugenini. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika msimu huu wa 2019 na 2020. Mechi zetu zote za sasa hivi ni tunaziingia kwa kuziheshimu timu pinzani. Tunaziheshimu timu pinzani sana kwa maana ya kwamba ukichukulia kwamba hatuna option yoyote katika mashindano ya sasa. Option pekee ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa na au tunaweza kuwa mabingwa katika mashindano ya FA ili tuweze kurudi kimataifa, kwa sababu tushazoea hali ya kimataifa, kwa hiyo hatuna jinsi. Kwa hiyo sisi mechi ya Mtibwa na mechi zote za Premier League ni kwamba tunaziingia kwa tahadhari, lakini tunaziheshimu, lakini mwisho wa siku lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa mabingwa kwa kushinda hizo mechi zinazofuata. Mechi tunaocheza kwanza hatuchezi hapa. Mechi tunaocheza ni kwamba tunaenda kucheza Kagera, na baada ya hapo nadhani tutaenda kucheza na Biashara Musoma. Kwa maana Simba sio kwamba ni timu ya Dar es Salaam. Simba kiupana wake na kiukubwa wake ni timu ya Tanzania nzima, na skazi East African, Eastern Central na vile vile duniani kwa ujumla wake. Ingawa hamasa kubwa inaonekana Dar es Salaam, lakini vile vile hamasa kubwa sana tunaipata vile vile kutoka mikoani. Ni wanaonyesha dhahiri upendo waliokuwa nao kwetu sisi, na sisi tunawaahidi kwamba tunaenda kuhakikishia kwamba tutakuja kupata ushindi ili nao wapate faraja katika baada ya kuwa kutoka katika mashindano ya kimataifa. Ni kweli si jambo la kuficha, kwa sababu kwa sasa hivi katika wachezaji wote tuliokuwa nao 27, mchezaji pekee ambaye hatakuwemo kwenye kikosi kwa asilimia kubwa ni John Raphael Bocco, kapteni wetu. Yeye bado anaendelea na matibabu na kipindi cha mapumziko katika uangalizi wa madaktari kuhakikisha kwamba anarudi salama na katika nguvu za kimwili na kiakili. Inshallah Mungu akipenda, kuanzia wiki ijayo nadhani muda wowote Jumatatu, Jumanne tutawapa taarifa siku gani tunaondoka kwa ajili ya kuelekea Bukoba.